Baraka zako zitapatikana hapo.
Mpaka wakutane na yule ambaye anatunza maagano.
Yaweza katika yeye anitiaye nguvu.
Mtu ambaye hajasamehe hajakomaa.
Ya kwamba mimi nitakubariki.
Mambo yamekuwa mengi sana, yametutenganisha na ule upendo wa Kristo. Ule upendo wa kimungu umekuwa mchache sana katika maisha yetu. Kwa hivyo tukiangalia ni si rahisi wapendwa kuingia, itakuwa ni gharama sana. Lazima tutenge wakati wetu mwafaka wa kutafuta uso wa Bwana. Lazima tutenge wakati mwingine wa kumuomba Mungu na kutafuta uso wa Bwana. Israeli walienda wakawa wakienda sana wakisuka sehemu moja. Walikuwa wanamuasi Mungu, hawajui kwamba wamepotea njia. Wao wanajua tu wanaenda tu wanaenda safarini. Hiyo walichotokea ni tukio waliona wakitekwa, wakipigwa vita, wengine wakiuawa, watu wakaangamizwa hata na magonjwa maradhi yakaachiliwa. Wengine wakaangamia sana, wengi sana, kwa sababu walitembea wakamsahau Mungu aliyewatoa katika Misri. Kumsahau Mungu tukasema kuitwa Mkristo hiyo sio tiketi ya kwenda mbinguni. Kuitwa mpefa ama mwanakwaya ama mwanasifa, hiyo bado hujapeleka mahali. Matendo yako mwenyewe ndio yatakayokupeleka sehemu. Bwana yetu apewe sifa. Wapendwa, wakati tumefikia dunia ya kisasi hiki, lazima tujitayarishe, tujiandae, tujiweke tayari mtumikie Mungu. Na kwa kuna sidi kuwa na vitisho ama kinkapipelekera. Yaani vintu vya chibingainiria. Kwa hivyo imetajwa hapo, hata simu zimekuja, imetajwa hapo simu. Unapoenda kwenye mitandao unaona vitu vinakupeleka tu. Utaona watu wengi wanatumia muda wao kuangalia simu. Ukienda kwenye mikutano, unakaa kwenye mikutano, unaona mtu alipoanza tu kuketi ni simu tu anaangalia na mpaka angalia taarifa aone si nini kimeendelea Kenya nzima, uangalie. Kwa hivyo huna muda wa kwenda hata kusoma neno la Mungu. Na hii simu pia imebeba hata neno la Mungu ndani. Lakini utaona mtu anashika kusoma ama kuimba wimbo zile ziko ndani ameweka ndani. Kwa hivyo watu wanapenda tu kwenye mitandao mingine kuona vitu vingine vya aibu kama jana wetu. Na hiyo inakuwa ni kileo, inaweza kaenda hata kwa akili zako, hata mtu mzima tu. Maana hata bantu abane barama. Yo mtu anara mpaka gende igora mae. Mtu amesema hapa msio wa kanisa kwamba macho yana pasia. Kwa hivyo huwezi kwamba macho yako yana pasia. Kama yangekuwa na pasia, Daudi hangeona yule mwanamke uchi wake na afanye dhambi. Kwa hivyo macho hayana pasia. Kwa hivyo unavyoona vitu vingine bila kubadilisha mawazo yako na akili zako. Hivi nisema kwamba ni nyakati za hatari ambazo tunaishi. Unapotembea hata njiani unaona watu vile wanakaa, vile watu wanavaa hata mavazi, vitu vya kuleta kubadilisha watu mawazo. Nyono mugako here guhonchora mawazo, nyono mumuro here guhonchora mawazo, sumusubati honchora mawazo witegera mangana ganda manyangu. Nona wao, nona mono, nona mwana mukiuri ngono menye kubohoreru. Unaishi licha kuishi maisha ya kumwogopa Mungu. Unasikia sauti nyingine za kudanganya. Unaanza kubadilisha mawazo yako kwa sababu ni nyakati za hatari za mwisho. Hayo yote ni maasi. Ndivyo wana wa Israeli walipotembea wakamuasi Mungu. Na Mungu anaangalia mtu ambaye anaitwa Mkristo kuliko yule hata sio Mkristo. Unajua tuna mapatano na Mungu sisi. Sisi tumeitwa pamoja na Mungu, tumepatanishwa na Mungu pamoja. Anapoona tunafanya maasi maovu ndani ya maisha yetu, Roho wa Mungu anautika sana. Anakuwa kiasi cha kuutika sana ndani ya maisha yetu. Hasira ya Mungu inasika wake kwa juu sana. Ndio maana ukiangalia hata wakati Israeli walipokuwa kiasi hata mtu mmoja, kulikuwa watu wengi wanaumizwa sana, wanaangamizwa kwa sababu ya mtu mmoja. Kanisa likiasi linasababisha mambo mengi yasiendelee. Uasi, Mungu anachukia dhambi sana wapendwa. Kwa tuone vile tumuogope Mungu, tutetemeke mbele za Mungu. Tujihadhari, tuangalie sana. Pamoja na mambo yanayoendelea, pamoja na vitu vizuri tunavyoviangalia, tuweke matumaini kwa Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Usiweke matumaini kwa dunia hii. Siweke matumaini yako hata kwa watoto wako. Wengine hata wameacha, wameweka matumaini kwa mali na vitu wanavyoviona, wameweka kuweka kwa Mungu. Wameweka kwa sababu ya anasa za ulimwengu huu matumaini yao. Wanaweka kwenye vitu vingine wanavyoviangalia. Wamesahau kumweka Mungu mbele. Tumweke Mungu wetu mbele. Tuweke matumaini yetu kwa Mungu kwamba siku moja Bwana atakuja, itakuwa wapi? Tuwe na muda. Biblia inasema kwamba kesheni, maana hamjui wakati wala saa atakapokuja mwana wa Mungu. Hatujui ni wakati gani atakuja. Kwa hivyo inatupasa tuwe wakati wa kuomba, tuombe sana. Kuitwa Mkristo sio kwamba ni kuishi maisha ya raha tu. Kuna vita katikati, lazima tupigane na hiyo vita. Maana sisi ni watu wa kupigana. Na vita sio vyetu tunapigana, kuna yule anayetupigania. Bwana anatupigania na kwa upande wetu. Kwa hivyo tuwe tayari, kuwa tayari Kuomba na kumwogopa Mungu na kutetemeka mbele za Mungu. Kanisa la Mungu, acha tumuogope Mungu wapendwa. Tuogope kitu kinaitwa dhambi, tuitoroke dhambi. Uovu wote tuitoroke. Unajua kwamba dhambi unaitenda hadharani itakuletea shida katika maisha yako, hata katika nyumba yako. Hatujui. Tokumanya leyo. Irakana yonso gukora no ringi kibara y'umubiri. Simusi umubiri rakurente shida. Kama ni ulevi, kama ni uzinzi, mambo kama hayo yote ni mabaya sana, yanaharibu. Hizo laana ambazo zinaleta shida na matatizo mengi sana katika maisha yetu. Kwa hivyo muogope Mungu na mambo mengine mengi ambayo Biblia inatuonya. Tujue kwamba tunaishi nyakati za hatari. Biblia inasema kwamba kule nje kuna wachawi na umbwa na wachawi. Ukitoka kwa Mungu utaenda kwa nani mpendwa? Unataka kuenda kwa wachawi na hao umbwa ambao wako nje. Utaenda kwa nani? Hapa ndani hakuna vitu kama hivi vya kutisha. Hapa kuna amani, kuna neema ya Bwana. Kwa hivyo katalia hapa ndani. Kitu gani kitakacho kuondoa katika hali hii? Kema kika kwenda kuruhusu kubitulia. Ngakore niburia mangana gani ndinga maha kana kika ndusha kubuya buno bwenoko. Kweli mangana gani ngamba mangaini ndia miya kana katurusi. Chimbire chatusi kuboha anchu bwenoko. Pesa itakutoa katika ufalme huu wa Mungu. Ama ni anasa ile vitu na pendezo shetani anakudanganya navyo. Yale maono pendezo nayo ya macho, kuangaliwa kwenye macho tu, hiyo vitakutoa katika upendo wa Kristo. Hakuna kitakacho kutoka katika upendo wa Kristo. Maana inapofika siku hata mwanadamu anahama katika dunia hii, anaacha vyote, hata mavazi yako mazuri, hata unaenda kununuliwa zingine unakuja kuwekwa kwa ndani. Unaacha pesa zako zote, unaacha nyumba zako zote, unaacha watu wako wote, hakuna mtu atakusindikiza kwenda na wewe. Unaenda mwenyewe, kila mtu anakuacha, unaenda mwenyewe vile ilivyo. Kwa hivyo ni kwamba wewe mwenyewe ufanye uamuzi wako mpendwa. Usipende dunia hii ambayo inapita. Usipende mambo ya ulimwengu ambayo inaonekana. Tutampendeza Mungu. Biblia inasema kwamba ukimpenda ulimwengu, dunia, kumpenda Mungu hakumo, kumpendeza Mungu hakumo. Ukiwa unataka kuwa adui wa Mungu, wewe penda dunia hii. Dunia ni vitu vile vilivyopo ambavyo vinapendeza. Siku hizi kumetokezea wanaume wazuri wa kudanganya watu. Kumetokezea wanawake wazuri, wasichana wazuri wa kudanganya watu. Kumetokezea vitu vizuri tu vya kupendeza tu vya kudanganya watu. Na hiyo ndio ishara moja kuonyesha kwamba ni nyakati za mwisho. Ndio itakuwa kama Sodoma na Gomora ilivyofanya maasi mengi mpaka hasira ya Mungu ikainuka, akaachilia moto wa kiberiti kaangamizwa. Na ndipo Bwana anakuja kuliangamiza dunia hii. Wapendwa, tuache hatari. Tutakuwa wageni wa nani? Tukae kanisani kwa muda mrefu tu. Tufanye kazi ya Mungu hii, mambo mazuri tu. Tuje tumwabudu Mungu, tunaimba, tunacheza pamoja. Na kumbe ndani yetu ni unafiki ndani. Ujihadhari sana. Usidanganyike ndani ya moyo wako mpendwa. Biblia inasema kwamba mwenye kudhulumu asidi kudhulumu, na mwenye kuasi asidi kuasi. Usitie moyo wapendwa, kwa sababu nkubinande sana abantu baitabiri bakulio yani. Iyo tera abareyo tenda kutula moyo unilaleyo. Kwa sababu nkubirande sana abantu baitabiribwa kulio banku yani. Iyo tenda itabiri na leo. Kwa sababu ninacheza sana vyombo, naenda mbinguni. Hiyo sitakubaliana. So mimi ni pastor sana, najulikana kuwa pastor. Hiyo bado kuwa tiketi ya kunipeleka mbinguni. Wale wanaenda ni wenye nguvu. Biblia inasema, chini kitabu gani kinasema kwamba tangu wakati wa Yohana wenye nguvu ndio watakao uteka ufalme wa mbinguni. Biblia inasema kuingia katika ufalme wa mbinguni ni wale wenye nguvu, wale wamejitoa, wameachana na mambo mabaya. Lakini sio kwamba tuishi kwenye anasa wapendwa. Unajua kufanya huduma, tunaweza fanya huduma hii kwa sababu ya neema. Unajua kuna neema. Sio kama unaweza kunielewa vizuri. Nimewahi kuona watu wanakimbilia watu, wanaenda kutafuta miujiza mbele, kama mbele kuna muujiza nitaenda niombe niponye, si nitaenda. Hii ni neema tu amepewa ya kufanya, lakini sio kama ni tiketi ya kwenda mbinguni. Neema utumishi tofauti sana na mambo na wokovu. Maana Biblia inasema kwamba utawatambua kwa matendo yao. Hiyo kitabu ukisoma hiyo matendo ya Mathayo na kuonyesha matendo yako ni tofauti na hayo maneno mengine ya huduma ambayo unaifanya. Nimewahi kuona mtu akiimba sana, hata kaanza kunena kwa lugha, ninamsikiliza tu, lakini baadaye akawa ni muasi sana. Baadaye akaja kuniambia, pastor, niombee, nimeasi, nimepotea. Lakini ana ulimi ule wa kunena kwa sababu ana akili. Ananena kwa lugha za Roho Mtakatifu, ananena tu. Natetemeka kabisa, ananena, na ni mwimbaji sana, ni mtu mzuri sana.
Lakini akawa ameasi na ameenda vibaya sana. Kwa sababu hii ni ukipewa neema ya uimbaji, ukipewa neema ya huduma yoyote, usiseme kwamba nimeegemeza sana kwenye uimbaji. Huduma yoyote unaifanya, hii siwe tiketi ya kwamba nimekupeleka mbinguni. Pamoja na hayo, hiyo utaenda kupewa taji. Fanya utaenda kupewa taji mbinguni. Lakini mambo na wokovu wako ni wewe na Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Ni moyo wako ndio Mungu anaangalia. Mungu haangalii mambo mengine unayofanya. Taji sipo ambazo utaenda kuvalishwa, baada kanisa limeenda kuna taji itatayarishwa. Utakuta hata pastor anapewa taji ndogo sana, mshirika anapewa taji kubwa. Labda ulikuwa hata ni muombezi unateseka kwa sababu ya kanisa, unaliombea kanisa. Kamila mama basi analala hapa naomba. Na wengine wale wanalala hapa. Hatuwezi kuwafikia taji zao. Taji zao ni za maua, watu waombezi. Wengine wale wanafanya huduma zingine wana taji zile watapewa, watavalishwa. Utashangaa siku kuona watu wameng'ara. Wewe ulikuwa unakaa kanisani tu, unakaa hukujua. Kwa hivyo hiyo ni huduma ambayo unaifanya. Lakini moyo wako kwanza, matendo yako yatakufikisha mbele za Mungu ili atenda mambo mazuri. Utafika bado useme nilikuwa nikiomba sana, lakini nilikuwa naomba bado naenda kufanya vituko. Nilikuwa nikifanya hiyo lakini bado natoka naenda kufanya vituko. Lakini hapo sema simaanishi kwamba usikatae kuomba. Nataka uombe sana, maana maombi yako ndio yatakusaidia yatakutoka katika hali hizo. Tuko na miungu ambayo inatufuatilia. Jamii zetu ambazo waliishi familia. Sio kama umewahi kuona ming'ang'ano, wakati mwingine unaona hata ndoto zingine zinakuja kukutishia. Unaona kwenye majengo mliishi kitambo, naona tunyumba tule twa manyasi kidogo kitambo mali mliishi, mahame yale mlikaa. Unaona tu unaletewa nyumba picha. Hiyo ni madhabahu yanakuandama ya baba zenu. Kuna vitu naona vile sio vya kawaida. Hiyo ni madhabahu naona. Unaletewa watu waliokufa na waona, hiyo ni madhabahu inakuandama. Kwa hivyo lazima vitu kama hiyo tuvikatae na tuende mbele za Bwana. Na Bwana wetu atatusaidia na atatuokoa. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo kuna mambo tunayofanya tunaona kwamba ni mazuri, sio mazuri mbele za Bwana. Methali anasema ni Methali 16. Anasema Methali 16 ni mstari wa 25. Kuna maandiko yanasema mahali iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Kuna mambo naona kwamba ni mazuri unafanya lakini sio mazuri kwako. Kuna mambo tu mazuri njia tunazoziendea tunaona kwamba ni safi. Wewe unajifariji tu, unajitia moyo. Hizo njia ni mwishoni za mauti, zitakuletea mauti. Usijidanganye mpendwa. Jaribu sana kujiuliza kile unachokifanya, jiuliza kwamba ni mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu nifanye hii shughuli ninayoifanya. Zingine unafanya shughuli zingine ambazo hazikuletei baraka. Zingine wakati mwingine unafanya shughuli zingine ambazo hazimtukuzi Mungu. Jiulize kwamba nikae katika hali hii, usijifariji. Najua Mungu haangalii mateso yako. Wengine wanasema kwa sababu ya mateso wacha nifanye hii. Kwa sababu ya shida wacha nifanye hii biashara kidogo itanisaidia. Wacha niipe ama nifanye hiki kwa sababu ni Mungu anajua shida yangu. Hutahurumia kwa sababu naipa. Hutahurumia kwa sababu wacha nikunywe kidogo nibadilishe mawazo. Hiyo Mungu hataki hiyo mpendo. Kuwa mtakatifu. Watakatifu wasikutakasika, kujitakasa. Mungu wetu ni mwaminifu, atakuwa pamoja na sisi. Ningependa kanisa ambalo linajua kwenda mbele za Mungu. Nyakati ambazo tunaishi wapendwa ni wakati za kwenda mbele za Mungu. Hatungekuwa na watu ambao tunasukumana tuende kwa maombi. Tukitangaza maombi watu wanakuja wachache tu, wengine tunafunjika moyo, tunachoka kuacha. Hata yeye mama alikuwa akisema yale ya asubuhi, Ijumaa asubuhi, ndio tuleta watu wawili watatu, wengine hata tunakosa kucha. Unaona ni kana kwamba ni kama kanisa nzima, kwani watu wakosa. Na nilikumbuka tulikaa tukasema, ukikaa tukasema hapa tu kanisani kwamba kila Ijumaa tuliweka ikawa sheria, na kila tumepitisha ni lazima tukitii. Tukasema kwamba wale watu tunakaa wote karibu, ama hata kama wewe ni mbali, unapita hapo asubuhi saa 1 tunaomba, unatoka unaenda hata kama ni shambani. Hatukuweka timu ya kuomba, tuliweka hiyo siku ya maombi, ikaenda polepole ikaisha. Iliacha tu na watu wachache, ikaenda ikaisha. Shetani anataka kupinga tu, hataki mahali kuna upenyo. Mungu wetu kubariki mtumishi wa Mungu wa Mabasia, tumesimama na huduma hii ya maombezi siku ya Ijumaa ukesha. Hata hii ya wilaya tunayoifanya imekuwa challenges, inakuwa ni ngumu sana tunapoitangaza. Hata tunaenda sehemu zingine hakuna watu, unapata hakuna watu. Maana shetani amejua hapa ndio watu watatoka katika ile vifungo wawe wazi. Watu wanataka tu wakae ndani ya dhuluma, ndani ya dhambi, waishi ndani tu, kwa sababu anaitwa tu Wakristo watosheke. Usikubali kutosheka tu Mkristo, lazima upitie kwenye mateso, hata maombezi, lazima ujinyime.
Yesu akamwambia yule shetani kwamba imeandikwa mtu ataishi kwa mkate tu, kwa neno la Mungu. Usikubali tu wakati wa kukula tu, wakati wa kufurahia tu. Jinyime wakati mwingine uwe na Mungu na Mungu wetu atakusaidia. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo wapendwa, tujue kwamba tunaishi nyakati za hatari sana. Kuja kuingia mbinguni si rahisi. Ni wachache sana wataingia. Sio kila mtu amuitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yule afanyaye mapenzi ya Bwana. Kwa hivyo tujaribu kuiga na kutafuta kutambua mapenzi ya Mungu ni gani, ni yapi katika maisha yetu, ni nini ninafanya. Maana ukiwa na Roho wa Mungu anakuonyesha. Unapotoka katika mipango wa Mungu unasikia kuhukumika, hapa ninaenda vibaya. Roho wa Mungu anakuonyesha, na wakati unapomhuzunisha Roho wa Mungu anatoka ndani yako. Na unapokuwa mtu wa kuomba na mtu wa kunyenyekea na kushuka, Roho wa Mungu anakaa na wewe sana, anakuonyesha hapa hakuna uasi, hapa kuna uovu, hapa unaenda hii njia si ya kawaida. Unapoteresa kidogo unasikia kumrudia Mungu na kuachana na kutubu. Hata huingii ndani, hauweki mguu wako ndani ya uovu. Unasikia hapa hakuna. Ni wakati unapokuwa kwenye maombi. Unajua ni vigumu sana ukae bila maombi mpendwa. Itakuwa ni hatari sana. Hata nashangaa, itakuwa ni vigumu sana kutembea bila maombi. Kristo kuwa Mkristo bila maombi. Maana ninajua kwamba ninamalizia, mnivumilie tu kidogo, nataka kumalizia. Shetani, yani roho na mwili vina vita vikali sana. Hakuna uhusiano kati ya roho na mwili. Mwili unatafuta na roho anatafuta. Wanapigana, vinapigana sana. Kwa hivyo ukitembea katika mwili ni vigumu sana kumpendeza Mungu. Tusimame kwa miguu yetu.